Jina naitwa Julius Chedego, kwa jina maarufu mwanaharakati, ni mkazi wa mtaa shuleni ama shule ya zamani. Changamoto iliyoko ndani ya kwenye mtaro huu kama unavyoona kule mbele hakujachimbwa. Mfereji umeanza kuchimbia hapa hadi kule mbele, lakini awali wakati kabla hajachimba tuambia tunaomba mtaro huu uboreshwe, yani maana ujengewe. Wenyewe wakasema haitaathiri sana, basi kwa tuwafanyie tu hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Maana sisi wananchi tukawa ni wanyonge, maana tumesema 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 tumesema. Sasa ikaonekana kama mwisho kama vile tunawaforce. Sasa bila shaka hata wenyewe serikali wakija wakiangalia na plani ambayo tulikuwa tumemwambia hapo awali, huu mfereji waweze kujengea, nafikiri bila shaka huu mmomonyoko wewe mwenyewe unaona hapo uliposimama, mtaa unazidi kwenda kwenye makazi ya watu. Kule ni daraja ambalo linatoa maji, ni daraja kubwa, ni maji yanatoka sehemu aina mbalimbali, kwa hiyo yanatoka kwenye daraja kubwa. Lile daraja la mbele ni daraja dogo, kwa hiyo mwisho wa siku lile daraja dogo linazidi maji hadi mwisho wa siku maji yanaingia kwenye makazi ya watu. Pia hapa tunapoona, unavyoona mpaka sasa hivi kuna mkandarasi wa kivuko hapa, lakini mimi binafsi bado siuelewi. Sijaona mkandarasi ambaye anatumia sululu. Ina maana mkandarasi hana hata nani skaveta. Hii ni changamoto ujue, yani ujue tu, yani inafika wakati hata kama sio professional, yani uko professional, yani wanatumia sululu. Hivi kweli hiki kivuko kweli hivi kweli kitakuwa bora kweli? Wote wanatumia sululu. Yani hii kama wiki ya pili, yani unavyoona leo wamegusa leo, tena hadi kesho kutwa. Sasa hatuelewi yani. Ushanielewa? Hebu tunaona mpaka hebu serikali kama tunaona serikali kama iko serious kutusaidia wananchi, basi hebu itusaidie, kwa sababu hiki kilio kimekuwa cha muda mrefu, na vivuko tu sio hiki kimoja, bado mbele kuna makazi ya watu, inataka vivuko viwe vitatu kama vinne, sawa, ili wananchi wafanyaje, wananchi wa huko wapate huduma ya kule, wa kule wapate huduma ya huko. Sasa mwisho wa siku mvua ikinyesha hapa, watoto wetu watakwenda shule, inafanyaje? Inakuwa ni ngumu sana. Mwisho wa siku mzazi inakubidi usiende shambani umvushe mwanao, mwisho wa siku mambo mengine yanaendelea. Hasa hii changamoto mimi yani huwa najiuliza mpaka dakika hii, serikali tumewakosea nini? Wenyewe watuambie tu kama kuna mahali tumewakosea, basi watuambie tutubu, kwa sababu hii changamoto imekuwa ni muda mrefu sana.
Wananchi wa mtaa wa Bondeni huku tunapata shida sana. Yaani maji yakitoka huko walikotengeneza mwendo kasi yanakuja yanapitia paka hadi kwenye nyumba. Sasa hata wanafunzi wanashindwa kwenda shule. Watutengenezee watoto madaraja sasa mpaka waende huko lelini wakapite kweli. Mvua saa zingine inapiga kubwa, maji yanapiga yanapita paka lelini juu.
Jina langu naitwa Patrick, ni mkazi wa Ihumwa hapa. Changamoto kubwa ya sisi wananchi ni kwamba huu mtaro unaotoka huko ambao ni yapi Malekezi unaoelekea huko chini, changamoto yake ni kubwa kutokana na hiki kipindi cha wanafunzi walivyofungua shule. Hiki kipindi kimekuwa ni shida kwa sababu asubuhi ni lazima ukae na mtoto ili uweze kumvusha kwenye mtaro, vitu ambavyo sivyo. Hata sisi wengine baadhi ambao tunaenda kutafuta riziki sehemu mbalimbali, labda kwenda mjini, na kulazimika kutumia gharama kubwa ili uangalie mzunguko, utoke mzunguko kutoka hapo utafute UDOM, kitu ambacho sicho. Inapobidi pale, inapobidi, inapowezekana, serikali kama inawezekana kabisa ije kuweka vivuko, angalau huduma hizo tuweze kupata, kwa sababu hapa kuna kitu tu cha msingi unachokifuata ng'ambo hukipati kwa sababu ya mtaro umezidi kujaa. Aidha labda athari hazikuweza kujitosheleza zaidi, ndio maana labda hakijaribu kivuko hiki. Lakini ukiangalia kabisa kwamba hii ni sehemu kubwa inayounganisha kati ya ng'ambo na ng'ambo. Sasa kutoka huku kwenda kule inakuwa ni changamoto kubwa sana. Hivyo naomba, kwa sababu kabla ya madhara makubwa hajajitosheleza, basi naomba kivuko kiweze kuwekwa ili hakika watu waweze kupata huduma za msingi kufuata sehemu husika, kwa sababu kuna vitu vya msingi vinavyoenda kutafutwa sehemu husika. Hivyo hata magari saizi, kama una gari yako huwezi ukaenda popote pale, inabidi upaki tu gari, muda mwingine utafute usafiri kutoka hapo unatumia 30,000, 20,000, kitu ambacho sicho. Mimi naomba kabisa kwamba kabla hajatafuta madhara yoyote, itafute mpango kazi wa kuweza kuona kabisa kwamba tunawekewaje kivuko hapa.
Changamoto zetu bwana na kero zetu ni huu mfereji wa maji taka. Huu mfereji wa maji taka bwana, huu unakuwa ni changamoto kwa sababu njia zote za mifereji ambayo inatoka huku kwenye milimani na sehemu nyingine zote, hii kwenye reli ya kisasa ambayo ipo ya umeme inayokusanya maji yote inaleta maji katika mfereji huu hapa. Sasa huu mfereji hauna sehemu ya kivuko.
Changamoto ambazo tunazipata, hakuna kivuko, alafu pia huu mfereji pia ni mwembamba. Kwa hiyo maji yanapokuwa mengi, mifereji yote inapokusanya maji, maji yanakuwa yanatawanyika hadi katika maeneo ya watu, yani katika maeneo ya watu yote, ya maeneo yote yanatawanyika maji, yani yanatoka nje ya mfereji. Kwa hiyo mfereji pia ni mdogo, unatakiwa uongezwe, uchimbwe ili maji yapite vizuri. Umeona? Huu mfereji wote unavyoona mwanzo mwisho hauna kivuko. Kwa hiyo maji ya mvua zikinyesha huko, hapa ina maana hatuvuki, yani wa huko tunakuwa ni wa huku na wa huko anakuwa ni wa huko. Kwa maana ndio kero yetu kubwa kwanza ni huu mfereji, yani ni daraja la, yani ni kivuko, kero yetu kubwa.
Jina langu mimi naitwa William Njirimui. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ihumwa katika kata ya Ihumwa, wilaya ya Dodoma mjini. Na labda tatizo ambalo naweza kuzungumza ni tatizo la mfereji ule ambao unapita pale, unapitisha maji. Mfereji ule unapitisha maji kwa wingi. Kwa hiyo katika kipindi hiki huo mfereji ulikuwa bado haujajengewa daraja la kuvukia, yani maana yake kivuko cha kuvukisha watu na magari. Kwa hiyo maji yanapokuwa yamejaa, na maana watu au wanafunzi wanashindwa kuvuka au magari yanashindwa kuvuka pale, kwa sababu maji yale yanakuwa ni maji mengi sana ambayo yanaweza kuchukua watu au hata magari. Kwa hiyo mle mtaro unapokuwa umejaa maji, wanafunzi wanashindwa kwenda shule, magari yanashindwa kuvuka, na karibu shughuli nyingi sana zinashindikana kufanyika. Kwa hiyo ningeomba ule mtaro ufanyiwe mambo mawili. Kwanza ujengewe vivuko vitatu. Kile kivuko ambacho sasa kinajengwa na kile kingine kiko Gulioni na kile kingine kiko kwa kina Chinolo kule. Baada ya kuwa umejengewa, ili mtaro huo, maana yake hata hivyo vivuko vikijengewa, kama mtaro haukujengewa, ule mtaro haukujengewa, ina maana maji yatakula ule mtaro, mwisho wake itakuwa korongo, na kile kivuko nacho kitachukuliwa, kwa sababu kitakuwa mahali pa hakina mahali pa kushikizwa.